Mimi ni Yenick Mwinami. Mimi naomba polisi. Wenzetu wametujengea gesti huku. Mimi ni mzee lakini wamejenga gesti.
Ndiyo.
Gesti ile wamejengea wenyeji, wamejengea wageni. Ni hilo tu.
Gesti ni biashara. Tena nyinyi huko hamlimi maparachichi. Sasa wale wanaokuja kununua parachichi wakikaa vijiji kama vingi hivi watalala wapi? Watalala gesti. Na kuna watu wengine anatoka Itunduma anaenda Itunduma. Hao watakuwepo pia. Cha msingi ni kwamba familia zirudi kwenye maadili. Msiache nyumba zenu mkakimbilia gesti. Nyumba mmezijenga kwa ajili ya kukaa na familia zenu. Kwa hiyo wakina mama, kina baba, vijana, hebu rudini kwenye maadili yanasemaje. Gesti zile watu wameanza kuwa na mashaka nazo, mwisho mtasema hamtajenga gesti. Lakini kuna mtu anatoka mbali anataka kukaa gesti, atakaa wapi? Gesti ni maendeleo. Gesti ni nyumba ambazo wageni wakija wanafikia. Ila mjirekebishe kwa wale ambao mnatoka Itunduma mnaenda Itunduma, hapa hamuendi kokote.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.